Leo na wameweza kunufaika na kutuadhibu kwa mabao matatu. Inaumiza pakubwa sana kufungwa mbele ya watu wako, kufungwa mbele ya mashabiki wako ambao waliingia katika mchezo huu wakiwa na matumaini makubwa ya kupata ushindi. Na tuliingia hapa tukiwa na historia ya kufanya vizuri katika mchezo huu wa nyumbani, na tuliamini hivyo kwamba tunakwenda kushinda hii leo kwa aina ya maandalizi ambayo tuliokuwa nayo na kwa aina ya timu ambayo tuliokuwa nayo, lakini kila kitu kimekwenda rijojo, kila kitu kimekwenda tofauti. Raja Casablanca wameonyesha ukubwa wao, wameonyesha ubora wao na hatimaye wameweza kutuadhibu. Kwenye mechi kama hizi za Champions League, ili uweze kushinda unapaswa kuwa wachezaji wako wote 11 wawe na ubora wa 100% wote, yani isitokee mmoja siku hiyo hajakuwa sawa. Lakini kwa upande wetu Simba leo mambo hayakuwa sawa kwa baadhi ya nyota wetu, tukafanya makosa wakaweza kutuadhibu. Na kwenye mechi kama hizi nafasi ni dhahabu kweli kweli. Nafasi chache ambazo unazipata unapaswa kuzitumia. Raja chache ambazo wamezipata wamezitengeneza na wameweza kuzitumia na hatimaye wametuadhibu. Inaumiza, inauma sana, lakini sisi kama Simba tunayapokea mateso haya, tunapokea matokeo haya na tunajipanga kuangalia ni kwa namna gani sasa tunarudi tukiwa imara zaidi ili malengo yetu ya kurejea kucheza robo finali yanakuwa pale pale.
Mechi mbili kwenye michuano na mmepoteza. Hii inawaathiri kwa namna gani, Ahmed, kuelekea michuano kuelekea mechi ambazo zinafuata?
Ina taswira mbili. Ya kwanza inakatisha tamaa na ina, wazungu wanasema ina demoralize. Mashabiki tumetofautiana uwezo wa kuhimili matukio. Kuna watu hivi sasa tayari wameshajiondoa kwenye Champions League, huwezi kuwaona tena kwenye group stage hii, wanaamini imekwisha. Lakini kuna watu wanaamini bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana. Na taswira ya pili ambayo tunaipata baada ya kupoteza mechi mbili mtawalia ni kwamba tunapaswa kuongeza umakini zaidi, tunapaswa kupambana zaidi, tunapaswa kuwa smart kweli kweli ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kadri unavyopoteza mchezo wa ligi mabingwa Afrika hatua ya makundi, ndivyo ambavyo unajiwekea mazingira magumu katika mechi zinazofuata. Hivi sasa inatulazimu mechi zetu zote nne ambazo zimesalia tuweze kushinda. Ni hesabu ngumu kweli kweli. Kuna ambaye utamwambia atakuelewa na kuna ambaye atakuona kama mwehu hivi. Lakini yote kwa yote, kama Simba, jukumu letu namba moja ni kuamka, kufuta machozi na kuendelea kupambana. Zinawezekana. Katika mechi hizi mbili ambazo zimesalia nyumbani na mbili za away, tunapaswa kucheza kwa umakini, kuchanga karata zetu vizuri na hatimaye tutimize malengo. Tukiendelea kufanya makosa kama ambayo tumefanya mechi mbili za mwanzo, maana ni kwamba tutamaliza kundi tukiwa tumefanya vibaya kweli kweli msimu huu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tumezungumza nao, wanasema kwamba bado katika eneo la kiungo lakini pia ushambuliaji kuna tatizo. Msemaji, una neno gani?
Ya timu ikiruhusu mabao 3-0, maana yake timu nzima kwa siku hiyo ilikuwa haiko sawa. Ukiruhusu bao tatu maana yake ni kwamba defense inavuja, na kuvuja maana yake ni kuanzia kwenye eneo la ulinzi wa kati, hatukuwa bora, tumeweza kuruhusu mabao matatu. Ukitoka bila kufunga bao hata moja, maana yake ni kwamba eneo la washambuliaji halijafanya kazi yake. Kwa hiyo kiujumla kwenye mechi ya leo tunasema ya kwamba hatukuwa kwenye ubora, na ndio maana tumeweza kuruhusu mabao matatu na tumetoka pasina kufunga bao hata moja. Kwa hiyo kiujumla timu nzima, eneo pekee ambalo tulikuwa supabu hii leo ni kwenye eneo la majukwani, ni kwenye eneo la mashabiki. Hilo ndilo eneo ambalo Simba tumefanya vizuri kweli kweli. Mashabiki wetu wamekuja, wameshangilia, lakini mwisho wa siku katika pitch mambo hayakuwa mazuri, hatukuwa kwenye ubora wetu. Raja Casablanca ametuonesha namna gani ya kucheza mechi hizi. Unapata nafasi chache, unazitumia chache, unamaliza mchezo. Tazama ambavyo Raja alikuwa akishambulia, wanakuja watatu, wanne, muda mwingine wawili. Tazama penati ambayo wameipata. Alikuwa ni mtu mmoja tu ambaye anashambulia, akaweza kusumbua na hatimaye akatengeneza penati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili uweze kufanya vizuri lazima utumie kila nafasi ambayo unaipata. Simba haikuwa hivyo kwa upande wetu, tumepoteza.
Ahmed, umezungumzia kuhusiana na mashabiki.
Walikuwa
Ni kweli leo hii mmefanikiwa kujaza uwanja, lakini bado inaonekana Watanzania ile desturi ya kushangilia goli, kushangilia chenga, hiyo imedhihirishwa dhahiri na mashabiki wachache wa Raja Casablanca ambao tumewashuhudia pale. Huoni sasa kuna kazi kubwa ya kufanya kuwarudisha ama kuwashawishi mashabiki kurudi sasa ama kuiga tamaduni za nchi nyingine?
Mpira ni magoli. Hata hawa Raja unaoona kuna muda walikuwa wanasimama wametulia tu, hawashangilii muda wote.
Ukifungwa lazima moyo upate ganzi. Wapo ambao wachache wanajitahidi kushangilia muda wote na wapo ambao wananyong'onyezwa na aina ya matokeo ambayo tunayapata. Kimsingi ni kwamba kama haupati bao mtu anakuwa na ule unyonge, na haupati bao nyumbani kwako, dakika zinazidi kwenda, kila mmoja anarudi kuanza kuomba dua na kunungunika. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wametimiza wajibu wao. Kilichotuangusha ni kwenye pitch, hatukuwa vizuri. Kama tungekuwa kila baada ya muda tunapata bao, kila baada ya muda tunafunga, ungeshuhudia vibe hii leo la kutosha.
Neno lako kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi sana siku hii ya leo, ambapo uliwahamasisha na wakaitika, wamejitokeza kwa wingi sana.
Kwanza tunawashukuru mashabiki wetu wa Simba, wameonesha thamani yao na ukubwa wao. Wamekuja kwa wingi sana, wamekuja wote kuja kuishangilia mechi, lakini bahati mbaya wanaondoka kichwa chini. Unawafikiria watu wanaotoka Mbeya, watu wanaotoka Moshi, wanaotoka Arusha, wanaotoka Morogoro kuja kuiona Simba yao, lakini vile vile unawafikiria wale wa Dar es Salaam hapa ambao wameacha kila kitu wamekuja kuiona Simba yao, alafu mwisho siku wanarudi wakiwa kichwa chini. Inaumiza pakubwa sana, lakini lazima tuwashukuru kwa kazi kubwa waliotuonesha ya kuja uwanjani hii leo, lakini vile vile tuwape pole. Tunafahamu inaumiza, inaumiza kweli kweli. Hakuna mtu anayeumia na matokeo mabaya kama shabiki, na vivyo hivyo hakuna mtu anafurahi na matokeo mazuri kama shabiki. Kwa hiyo hii leo tunaamini hakuna shabiki wa Simba hata mmoja ambaye atalala vizuri. Kila mmoja atalala kwa machungu na maumivu makubwa. Tatu nyumbani sio jambo dogo, tena kwa Simba Sports Club ambao tayari tulishatengeneza utamaduni na ufalme wa kushinda nyumbani. Kwa hivi sasa kwa matokeo haya, manake ni kwamba hata Vipers atakuja hapa atataka kutudindia, atakuja Horoya hapa atataka vile vile na yeye kutunishia misuli, kwa sababu shaona inawezekana. Lakini tuitengeneza ufalme, kila mmoja akawa anaona pale Benjamin Mkapa haiwezekani. Kwa hiyo mashabiki wetu wamefanya kazi kubwa kuitengeneza brand ya Simba majukwani, lakini hii leo tumewa disappoint. Niwaambie tu tusikitike tunavyoweza, tutukane tunavyoweza, tulaumu tunavyoweza. Baada hapo tunyanyuke, tugange ajayo. Bado tuna michezo minne mbele, lazima tupambane kuona kwamba michezo hii minne tunafaidika nayo. Tuna miwili hapa nyumbani, tuhakikishe inavyowezekana tunashinda yote miwili, na michezo miwili ya away tuone ni kwa namna gani tunavuna alama, tena sio moja, alama tatu. Kwa hivyo sasa hivi hesabu tena za kupata sare ugenini hazipo, ni kuhakikisha kwamba ugenini na penyewe pia unashinda. Kwa hiyo tunakwenda Kampala, Uganda kucheza na Vipers. Nguvu, akili, maarifa, jitihada zote ni kuchukua alama tatu Kampala. Tukipinduka naye hapa Vipers tupige naye tatu, akija Horoya tuchukue tatu, alafu tuangalie mwenendo wa kundi unakuwaje. Tukienda Casablanca kwenye mechi yetu ya mwisho tuwe tumekaa pazuri. Hesabu ni ngumu, lakini kama wana Simba hatutopambana, hatutoshikana, hatutoungana mkono, basi mambo yatakuwa magumu zaidi. Lakini kwa umoja wetu wana Simba, kwa nadharia ile ile ya nguvu moja, mimi naamini nafasi bado ipo. Mimi nitakuwa mwisho kuamini ya kwamba Simba tumeondolewa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Nitakuwa wa mwisho. Bado naamini ya kwamba still we have a chance.
Shukrani sana na pole.
Asanteni.